Almost 130 billion shillings to the education sector. Mliona juzi tuliongeza hata pesa ile ambayo inaenda katika Higher Education Loans Board by another 5 billion shillings so that we can cater for all our students. Tumejenga madarasa tukiungana na hao wabunge, madarasa ingine 23,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mahali ya kusoma, kuna walimu wa kuwasomesha, na tumeweka pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba masomo ya watoto wetu wa Kenya iko sawa sawa. That is the commitment I made in 2022, and that is where we are in making sure that our education remains accessible, of high quality and relevant, ili tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Jambo la tano tulikubaliana na nyinyi, kwa sababu mimi lazima niwapatie report card, si ndio? Jambo la tano ambalo tulikubaliana na nyinyi ni mambo ya afya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa mambo ya matibabu. Watu wengi wanakuwa wagonjwa, wengine wanakosa kwenda hospitali kwa sababu hawana pesa, wengine wanaenda hospitali, gharama ya hospitali inapanda, unalipishwa ukienda health center, unalipishwa ukienda dispensary, unalipishwa ukienda level 4, ukienda huko bili ya hospitali inafika 100,000, 200, 500, milioni 1. Unauza ng'ombe, unauza shamba, unafanya harambee, unahangaika, umaskini inakuja nyumbani. Na niliwaeleza, we are going to implement a program that is going to make sure that every citizen of the Republic of Kenya has access to health, so that health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen because it is a constitutional imperative for any government. Tumekubaliana jameni? So, na unajua shida ya hii afya, universal health coverage, ni jambo ambalo tumekuwa tukijaribu kufanya kwa muda mrefu, lakini tulishindwa. Ilikuwa kwenye manifesto ya NARC ikashindikana, ikawa kwenye manifesto ingine kule nyuma hata ya Jubilee ikashindikana. Juzi ilikuwa kwa manifesto ya Azimio, ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, na ndio nimesema this time round we must implement this program. Na mimi nataka nishukuru wabunge. Nimeketi chini na wabunge, nimeketi chini na maseneta, tukapitisha sheria nne. We are now completing the fifth piece of legislation to make sure that our health is carried out on the firm foundation of the law, making sure that we are clear on what will happen and what citizen responsibility there is and what is the responsibility of government. What has happened? Nyinyi mnajua ya kwamba tulikuwa na community health promoters ambao hawakuwa wanalipwa pesa yoyote. Sasa community health promoters, county government wanalipa hawa pesa kidogo, mimi nalipa hawa pesa kidogo. Community health promoters are the foremost patriots, the people who have assisted us. They visit homes, they visit villages kutupatia maneno ya watu ambao wanakaa mashinani, maneno yao ya matibabu. Number one. Number two, tumekubaliana ya kwamba sasa kila mwananchi ataenda hospitali, na nataka mnisikize kwa makini. Dispensary, health center, sub county hospital, wewe mwananchi utaenda kwa dispensary, health center, sub county hospital, level 4, outpatient, ile unaenda kutibiwa na kwenda nyumbani, utaenda utibiwe, upatiwe dawa na mtu asikuulize pesa yoyote. Wewe utoke hapo uende nyumbani. Wacha nirudie. Nataka nirudie. Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Sawa sawa? Ngoja. Ngoja. Sikizeni. Tunaelewana watu wa Migori? And as I talk to the people of Migori, I am talking to the people of Kenya. Hospitali yeyote, sawa sawa, nilikuwa na mkutano Nilikuwa na mkutano juzi na magavana wote